J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Watagawana mbao huko, hata wanaofanya maamuzi mpaka marais na viongozi wa hizi timu wasipimane ubavu hawa. Ukiona viongozi hawezi kutatua matatizo, wao ndio matatizo. Hao wamekuonyesheni tatizo liko wapi, andieni mkaangalie mnalifanyaje na kuthibitishia. Sisi tunataka tujaribu, tunajaribu Jumapili. Jumapili tunataka tujaribu hisia za watu milioni 30 20, si ndio, ambao wapo wanapokeaje maamuzi. Ally Kamwe anaongea ukweli ambao hauwapendezi waongo. Akidi ya mashabiki wa Yanga nchi nzima na duniani, na kiini cha tatizo ya dabi ya kihuni tarehe 8, alafu uje ulazimishe mechi ichezwe tarehe 15 eti kwa kuwa tu wewe una mamlaka. Mamlaka uliopewa na hawa, kwani mamlaka ya vilabu ya TFF ya bodi ya ligi si kutoka kwenye vilabu? Yaani mtu mpunje umuonee eti kwa sababu yeye yuko peke yake. Haiwezekani. Haiwezekani. Na Ally Kamwe anaongea maneno ambayo hawezi kupendwa na waoga na waongo. Ally Kamwe maneno yake hayawezi kupendwa na watu waoga na waongo. Anaongea ukweli. Kamwe sasa hivi wanaratibu eti afungiwe, hawezi kufungiwa Ally Kamwe kwa hili. Anizungumzia mamlaka. Kamwe afungiwe, awepo asiwepo, maneno yake peponi.
Kweli nimesikia sikia hiyo. Kwa hiyo taifa letu linamtaka mtu kama Kamwe.
Yaani kauli za Kamwe zitaishi miaka 200. Nimekwambia mamlaka, ukiangalia kinachosemwa hakina uongo. Watu wameshindwa kucheza timu mpira uwanjani, wameanza kutafuta ushindi nje ya uwanja. Sasa tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni lazima watu wafuatilie, lazima watu waelewe, lazima watu wachukue hatua, lazima watu wapende mpira, wasishabikie mpira. Nchi hii watu wanashabikia mpira, hawapendi mpira. Ukipenda mpira hakuna mtu anafurahi. Nchi yetu ukiamka asubuhi ni Simba na Yanga, Simba na Yanga. Leo unahama eti shabiki wa Simba bila Yanga, utacheza mpira wewe uko peke yako hapa? Wewe shabiki wa Yanga uko peke yako bila Simba? Wewe shabiki wa Simba uko peke yako. Kwa hiyo unaangalia kwamba mpira wetu uko hapo. Na viongozi wa mpira tunawakumbusha tu, hizi ndio timu zenye nguvu. Kwa wakati mwingine namna ya kuwakabili sio kupima. Hakujawahi kutokea mzozo wa hivi vilabu kufanywa vurugu kubwa kama hii. Mizozo yote ya nyuma haifanani na hii. Nasubiri nione tarehe 15 kitakachotokea baada ya maamuzi ya tarehe 15.
Kuna jambo niliona nimewahi kufuatilia katika hili la Yanga na TFF. Naona baadhi yetu pia na mimi nijiwekee humo humo, baadhi yetu waandishi, baada ya kuzungumzia shida kama tulivyozungumza hapa, shida ya TFF na Yanga, tumeanza kuzungumza juu ya wasemaji labda au watu ambao wanaongelea mpira. Kwa mfano umegusia juu ya Ally Kamwe. Kuna baadhi yao kweli wanasema kwamba ili jambo likiisha vizuri ikiwaje, ikigundulika kweli Yanga na makosa, Ally Kamwe atafungiwa. Kwa nini watu wasijadili kwanza kuhusiana na hili ambalo linaendelea? Sisi waandishi tunabaki kuzungumza swala zima la msemaji au mwandishi mwenzetu, swala zima la kufungiwa.
Hatujui ukweli, tunatafuta uongo kwenye ukweli. Yanga wamelalamika nini? Si hawalipwi.
Ndio.
CRDB walisema nini?
Hela utalipa.
Sasa nani muongo hapa? Sio TFF.
Yeah.
TFF wamekuja nini baada ya kuambiwa halipi? Na ikasema tunawadai. Yanga wasingesema tukijua wanadaiana. Ally Kamwe ni muongo akisema mkitukata alama tutaona inakuwaje. Unadhani wakikatwa alama watakubali? Unadhani wasipopewa hela zao watakwenda kucheza?
Haendi.
Unadhani mechi ya Federation hawatopewa hela wakacheze? Lazima mpira usemwe kwa ukweli. Lazima mpira usemwe kwa uwazi. Nchi lazima mpira usemwe kwa ukweli, usemwe kwa uwazi. Mamlaka za mpira ukisimama pale, simamia taratibu tu, tusaidie mpira. Tusiwe sehemu ya migogoro kutokusaidia mpira. Tufahamu vizuri. Shida ya mpira wetu, hatutaki kusimamia mpira. Tunataka kuwa sehemu ya mgogoro kusaidia mpira. Viongozi wanajua tatizo, lakini ugumu ni namna ya kulishughulikia. Uoga wa tarehe 8 dabi ndio tuletea matatizo mpaka tarehe 15 dabi.
Ukitishwa unaogopa. Maana tarehe 8 wametishwa, wameingia mkenge. Tarehe 8 ilikuwa ni vitisho tu, wameingia mkenge. Tarehe 15 ni tatizo kama hawatochukua hatua. Mimi nasema tunataka kupima kitu ambacho hatukijawahi kukiexperience. Si unataka kujua idadi ya mashabiki wa Yanga wako wangapi, wa Simba wako wangapi? Tarehe 15 watakapotoa maamuzi yao ndio utajua na wao wasiporidhika inakuwaje. Kwa nini? Kwa sababu wanazo haki za kutafuta haki yao. Ukiwaadhibu hapa nao watakwenda kutafuta haki yao, watakasi katika mtindo ambao umewakata alama zao. Tutakuwa tunazungumza mpira wa kwenye maandishi au tunataka mpira watu wacheze kiwanjani? Sasa hivi hatutaki mpira kiwanjani tena, timu haziwezi kushindana kiwanjani, bidi zishindane nje ya uwanja. Sasa nani anayependa mpira anapenda hii hali? Tukiwaambia ukweli wanaleta ushabiki, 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 ushabiki. Kiukweli hakuna mpenda mpira anapenda tuone hili tatizo. Hakuna mpenda mpira anayekaa hapa anachambua matokeo baada ya kuangalia kiini cha tatizo. Mimi nazungumzia kiini cha tatizo kimalizwe. Walishakoseana, walikosea, warudi walipokosea, walipoanzia kukosea. Sio matokeo baada ya kukoseana. Haya yanayokuja haya yote ni matokeo baada ya kukoseana. Na mtu akipiga chafya atarusha mate tu. Sasa hivi wanapiga chafya zinaruka mate tu. Lakini jizuie kupiga chafya uone kama utarusha mate. Kwa ukirusha mate kazi yako kufuta tu. Kwa sasa hivi kazi yako kufuta mate tu baada ya kurushiana chafya. Kwa ndio tatizo ambalo tunaliona katika football yetu. Iko hivyo.
Naam, kaka MKALABOKO, tulizungumza, nilijaribu kufuatilia kwenye page mbalimbali, nikaona kuna kauli ulizungumza. Uliulizwa kwamba ingekuwa labda kama ndo mechi saizi Yanga anaongoza goli ngapi? Umeona? Hii pia ni siku nyingine, bado kuna vitu tunaendelea kuviona katika hili. Unadhani Yanga anaongoza pia naye kwa asilimia ngapi bado kwa saizi kwenye matokeo, bado anaongoza ngapi hapo upande wako?
Kwanza sitaki kusema hiyo kwa sababu tutakuwa tusaidii mpira.
Ndio.
Tutakuwa tusaidii mpira. Mimi narudia tena kwa niaba ya watu wa J&R Mtita, Watanzania wapenda mpira na watu wengine wote wanaopenda matokeo ya mpira wetu kuwa salama. Rais wa mpira wa nchi ndio mlezi wa mpira. Tutamlaumu yeye, si kwa kituuzi tutasema jiuzuru, si kwa imradi tu achukue hatua. Rais wa mpira wa nchi hajachelewa. Asiangalie mtu usoni, arudi au nusuru mpira na hivi vilabu vyake alivyovikuta. Maana kile kavikuta hivi. Anusuru mpira hivi vilabu alivyovikuta. Rais wa mpira wa nchi Wallace John Karia arudishe chini. Arudishe mpira huu. Hawa viongozi wake wakina Kidau, sijui nani nani nani, ni viongozi ambao yuko nao wanafanya nao kazi. Kiongozi yote sio malaika, atalalamikiwa tu, kwani yeye nani? Lakini sio kila malalamiko basi una sifa. Rais wa mpira wa nchi, chozi la mpira hii tarehe 15 matokeo yake atakuwa ameyaratibu yeye. Arudi angalie haraka sana, asikubali kinachoendelea kikamharibikia mkononi mwake. Ni rahisi tu kusema kwani timu moja nini hivi, na Mungu ana nguvu gani kwenye ligi yetu? Tabora ndio timu ambayo tunasema unaweza kwenye ligi yetu. Ken Gold timu ambayo wanacheza mechi na Simba sasa hivi hata wachezaji wako kambini, mechi ya chote 18 mpaka sasa hivi wako kambini, wana impact kwenye ligi yetu. Azam wana impact kwenye ligi. Azam wana impact kwenye ligi.
Nayo.
Singida Black Stars wana impact kwenye ligi. Unaleta utani eh? Yaani una miguu miwili ukate mmoja, alafu useme utatembea vizuri. Sijui kama tunafikiria hicho kitu. Nadhani yule rais sidhani kama anakosa watu kumshauri. Sidhani kama anakosa watu kumshauri. Na kama wanamshauri iende inavyokwenda, wanataka wakidondoka pamoja waseme tulikuwa tunapambana. Hapana. Akae amalize changamoto ya mpira wa nchi.
Lakini kwa namna ambavyo inavyoenda, watu wengine wanafikiria huenda pia kweli kama walivyosema wanapigana simu. Kwa hiyo inaonekana kuna hadi pengine kuna kiburi ambacho wanacho, nyie fanyeni kama walivyosema, nyie fanyeni tu, itakavyokuwa sisi tutajua jinsi ya kufanya na kulimaliza hili. Kwa hiyo kila mmoja inaonekana anamshika mwenzake masikio.
Kiburi ni kwa watu wasiosikilizana. Ndio kuna kiburi. Kiburi kwa watu wasiosikilizana ndio kuna kiburi. Watu wanaosikilizana hawawezi kuwa na kiburi. Naelewa vizuri? Ndio iko hivyo. Iko hivyo.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Inawezekana ukajiuliza Hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.